Hapa Barclays makao makuu.
Akizungumza katika mafunzo kwa maafisa udahili wa vyuo vilivyosajiliwa na Baraza la Taifa la Mitihani NACTE, mkuu wa kanda ya Zanzibar Halima Mbilinyi amesema hatua hiyo itarahisisha kuwatambua wanafunzi wasiokuwa na sifa kwa kutowafanyia usajili. Amesema jukumu la baraza hilo ni kuendeleza na kuimarisha elimu ya ufundi kwa kusimamia shughuli za mitaala, hivyo mabadiliko hayo ni njia bora na ambazo zitasaidia kuvipa hadhi vyuo vilivyosimamiwa na NACTE. Akifafanua kuhusiana na faida za kuanzishwa mfumo huo wa usajili wa wanafunzi kwa njia ya mtandao, Halima amesema utasaidia kupunguza gharama za ufuatiliaji wa taarifa za kujiunga na vyuo kutokana na kupatikana moja kwa moja kupitia mtandao.
Sasa hivi tumehama katika mfumo wa kawaida wa udahili, tumeingia mfumo wa kiteknolojia ambao tunatumia system udahili. Kwa kutokana na kutumia system, vyuo vyetu vilikuwa bado vingi havijajua namna kufanya udahili kwa kutumia system, kwa kutumia mfumo. Kwa hiyo tumeona bora tufanye haya mafunzo kwa maafisa hawa ili wakitoka hapa wakafanye kazi zao za udahili.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema mfumo huo ni mzuri na utaweza kuondoa udanganyifu na urasimu, hivyo wanafunzi wanapaswa kuwa makini ili kuepuka kujiunga na vyuo ambavyo havitambuliki.
Yako vizuri kwa sababu yamezidisha kutuongezea uwezo, kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa tunatumia tu nini za kawaida katika kusubmit zile information za wanafunzi, lakini kwa kutumia hii online system itakuwa ni rahisi pia.
Mwanafunzi atakayeingizwa katika chuo itamhakikishia kwamba ameingizwa na sifa husika. Hakutakuwa kuna ile kwamba leo chuo kimeingiza wanafunzi baadaye wanaambia wanafunzi hawana sifa, kwa sababu ni mfumo uko tayari. Itakapoingizwa tu ile rekodi moja kwa moja itaingia mwanafunzi katika rekodi sahihi na wakati sahihi, na atakuwa ni alikuwa anastahiki. Ambaye atakuwa hastahiki moja kwa moja atakuwa anakuja majibu kwamba huyu hastahiki.
Nikiripoti Mwanajuma Said wa Shirika la Utangazaji Zanzibar.